Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Teddy Vanilla, ni mshindi ambaye nimepatikana katika Sitetereki Rap Challenge. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kushukuru kwa kupata hii nafasi kwa sababu tulikuwa ni wengi. Nasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi ni wa kwanza, kutokana na kwamba wote tunaweza, lakini mwisho wa siku mshindi nimepatikana ni mimi hapa. Nasikia furaha sana, yani sana ambayo haielezeki kiurahisi.
Umetoka mbali Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mashindano. Ilikuwaje safari yako kutoka Mwanza mpaka kuja Dar es Salaam?
Safari ya kutoka Mwanza ilikuwa ni changamoto kwanza, kutokana na kwamba nimeasu sana. Kuna baadhi ya watu wanajua aso zangu ambazo nazipitia mpaka kufikia hapa hivi, nikaona hii mbona kwangu kama ni fursa, nimefanya kujaribu, lakini vile vile Mungu kanionyesha na imekuwa ni njia ya mimi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninaomba kama kuna mabinti wana vipaji wasikate tamaa, yani wazitumie fursa zao vizuri.
Na Mwanza ulikuwa unafanya mziki before ya hii challenge?
Ya, nilikuwa nafanya Mwanza mziki.
Ulikuwa na management au kulikuwa kuna watu ambao wanakusupport?
Sijawahi kuwa na management, sijawahi kuwa na support ya mtu yoyote, ila hii ni kipaji ambacho niko nacho. Nafanya mziki Mwanza, sometimes nakuwepo hapa Dar, nafanya kwa kuaso hapa na hapa na pale. Mwisho wa siku nilipoona hili shindano la Sitetereki, nikaona wacha na mimi nifanye, huenda Mungu akaifanya hii kuwa njia ya mimi kuweza kujulikana na kusapotiwa.
Bahati nzuri Sitetereki waliwasogezeeni balozi ambaye ni mwanamke naye pia ni rapper mkali tu, Madam President Frida. Kitu gani hasa umejifunza kutoka kwake?
Kwanza kabisa naomba niseme Frida Amani ni mtu ambaye nilikuwa ninamkubali kitambo sana kabla hata ya kujua masuala ya Sitetereki. Vile vile nimefurahi sana pia kukutana na yeye ambapo yeye ndo kawa balozi ambaye anazidi kutufanya sisi madada tuzidi kuipenda hip hop. Napenda kushukuru kwa hiyo na napenda pia Sitetereki kwa kumpa nafasi yeye kama mdada ambaye anazidi kuwaconvince wadada wengine waweze kupenda huu muziki na kusupport pia. Nashukuru sana.
Kwenye top 3 mlibaki watatu. Nani ambaye ulikuwa unamhofia unasema ah, huyu anaweza akawa mshindi huyu? Hata mlivyokuwa mnaenda huko kwa ma producers ambao walikuwa wanawaangalia ukasema huyu anaweza akawa mshindi yeye.
Kiukweli kabisa nisiwe mwongo, hata hapa njiani kipindi tunakuja nilikuwa mwanzo mwisho niko na Yusta. Yusta ni mtu ambaye nilikuwa namuogopa mwanzo kabisa wa tangia tunaanza hili shindano la Sitetereki. Yaani ni mtu ambaye ninamhofia, yani mpaka sasa hivi ni kitu ambacho naona hivi kweli ni mimi nimeshinda. Wakati nilikuwa namuona Yusta ni ndio mtu ambaye najua Yusta huyu atanifunika vibaya mno. Ila kutokana na kwamba kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga, napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila pia namwambia Yusta asikate tamaa, Matt P pia asikate tamaa. Wote bado tuko pamoja na tutafanya vitu vikubwa sana. Yeah.
Okay. Sitetereki wamewapa platform kubwa sana, na mbali na platform, wewe zawadi ambayo umeipata ni kuhakikishiwa unafanyiwa production, lakini pia kufanyiwa promotion ya kazi yako. Ni kitu gani ambacho unacho cha kuwaambia? Na wewe kama mwanamke una ujumbe gani kwa wanawake wenzio ambao wana vipaji lakini walipata fursa kama hii alafu hawajaitumia?
Mimi naomba tu nipende tena kurudia kwamba zinapotokea fursa kama hizi tuzitumie, na napenda pia kushukuru fursa hizi zizidi kutoka kwa wasichana, maana watu ni wengi sana wana vipaji na fursa zizidi kutoka nyingi ili watu wengine wapate pia kupata ushawishi wa kuweza kufikia hizi nani challenge zinapotoka, hasa zinapohusiana na watoto wa kike, wasipotezee, waje kwa wingi, wajitokeze, waoneshe walichonacho. Kutokana na kwamba nimeanza kuwaso ni muda mrefu, hakuna aliokuwa ananifuatilia, hakuna aliokuwa ananisupport, lakini mwisho wa siku njia yangu nimeanza kuiona kupitia Sitetereki Rap Challenge. Kwa hiyo napenda kushukuru jopo zima, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia naendelea kufurahi, yani nina furaha kubwa sana.
Poa.
Unajisikia?
Najisikia vizuri sana.
Ulikuwa unatamani wewe kushinda ama ulikuwa unafikiri pengine labda mwingine anaweza akashinda?
Kutamani kushinda lazima, lakini pia kwa mshindi aliyeshinda, she deserve it. Kwa na furaha yani kwa every one of us. Kila mtu aliyepata nafasi ya kuingia hata top 3.
Hii challenge ya Sitetereki wewe kwako imekuongezea kitu gani?
Kwangu imeniongezea vitu vingi kwa sababu kuachana na kwamba sisi tumefanya kama challenge ya rap, kwamba tunapenda kufanya music ya rap, ila pia imetufundisha vitu vingi ambavyo vya afya tulikuwa hatuvijui. Yes, na kutuunganisha pamoja.
Utakuwa balozi mzuri.
Yes.
Okay. Umekutana na maproducer ambao pia wametoa max wakaongelea juu ya vile vipaji ambavyo mmevionyesha. Pengine labda ni kitu gani hasa kimekupa nguvu baada ya kukutana na maproducers wakubwa ambao wametajwa pia?
Kikubwa ni connection, alafu pia tumepata chance ya kujuana. Unajua producer na msanii. Kwa hiyo naye kaona weakness zangu na mimi nimemuona kwamba yeye ni mbadi sehemu fulani, kwa hiyo lazima tutafanya kazi. So that's a big thing.
Tutegemee kukuona labda kwenye challenge nyingine ama hii ya Sitetereki?
Na furaha ndio, kwa sababu hata hapa tulipofikia, maana hata jana tulikuwa tunaongea kwamba hii tulikuwa tunafanyiwa ni kama yani Kama kujifunza zaidi, lakini tulikuwa tunajipa moyo kwa pamoja kwamba kwa hapa tulipofikia wote ni washindi. Dau tu linakuwa inatofautiana kwamba mtu fulani anakuwa amepata, mshindi anakuwa amepata zawadi fulani, lakini kwa hapa tulipofikia wote ni washindi. Na tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la umoja kwamba kama tumefika hapa wote kwa pamoja, basi tujitahidi kujipush sisi wote kwa pamoja, kwa maana wote ni washindi.
Mbali na hii challenge ambayo Sitetereki wameianzisha, wanatoa elimu pia ya afya na mambo mengi sana ambayo huwa wanashiriki na watu ambao wanakuwa nao karibu. Ni ujumbe gani ambao umeubeba sasa kwa afya ambayo wanaizungumzia Sitetereki?
Ni vizuri kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, generation imezidi kukua, iko kwenye stage nyingine. Kwa hiyo huwa wanapenda kutuasia sana kwamba kuwa wawazi, kwamba hutakiwi kama ile zamani unaficha ficha mambo huku na huku, unatakiwa unyooshe kama Sitetereki walivyo kwamba matumizi ya kinga, hivyo kujikinga, matumizi ya uzazi wa mpango. Yeah.
Okay. La mwisho labda kwenye karia yako tunaendelea kupambana ama ndio tunaishia hapo kwa sababu tumeshindwa?
Mimi sijashindwa cha kwanza. Tatu bora ni yani mpaka kufikia hapa kwanza nimepita kwenye sehemu ambazo mimi kwa ningesema ni haso mwenyewe na hisi hata ingetumia hata miaka miwili mitatu. Kuhojiwa hapa kwanza kwangu naona ni kitu kingine kikubwa zaidi. Kwenda kukutana na maproducers kama hao Bin Laden, I was dreaming about it, lakini ndo nimeenda nimekutana naye. Macodes nilikuwa namsikia, nimeenda nimekutana naye. Ronei nimekutana naye, Ringtone nilikuwa tu namsikia, nimekutana naye. Kwa hiyo yani kwangu ni platform ambayo nimeitengeneza. Hata jana tulikuwa tukitoka tu kwenye sehemu atuambia this is an opportunity. Kwa nini mkiwa mnaenda sehemu kama hii, hem jaribuni kuchukua hata namba za simu, kwamba kwa hata leo mimi nikisema nachukua simu yangu na nampigia Macodes kwamba Macodes, mimi ni mtu fulani. Ukitaka kujielezea identity yako kwamba nilikuwa ni mshiriki wa Sitetereki ile top 3 Rap Challenge, kwa hiyo ni identity ambayo tayari nimeshaitengeneza tayari.
Shukrani.
Asante sana.